Kwa hivyo ninaomba wote tunyenyekee, turudishe akili na mawazo nyumbani mwa Bwana.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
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 Tukaweze kulipokea neno lake ama kupata chakula chetu mchana wa leo.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3.
Yeah. Ndio.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango ni wa 3 mstari ni wa 7.
Ndio. Amen. Amen.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana
Uh-huh.
mlango ni wa 3 mstari wa 7.
Amen. Amen.
Naye Roho wa Bwana atuongoze.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
From the book of Revelation 3:7, and it reads, "And to the angel of the church of Philadelphia, write: the words of the Holy One, the true One, who has the key of David, who opens and no one will shut, and who shuts, no one opens." That's what the Lord says.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana, kwa msaada wa Roho wake.
Amen. Amen.
Naomba atusaidie.
Amen.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari huo wa kwanza kuendelea.
Amen. Ndio. Yeah. Amen.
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 Kwa hivyo neno la Bwana linasema, haya ndiyo maneno yake yeye aliye mtakatifu na wa kweli, yeye aliye na ufunguo wa Daudi, anacho kifunguo hakuna awezaye kufunga.
Ndio. Yeah. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna tofauti ya kitabu cha Yohana na utofauti wa Ufunuo wa Yohana. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wale mnapotea, ninajua mnasoma pale. Amen. Tunasoma Ufunuo, ni kitabu cha mwisho kwa Biblia.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kitabu cha mwisho kwa Biblia.
Amen.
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 Kwa hivyo mlango ule wa 3 na mstari kuanzia ule mstari wa 7.
Ndio. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona wengi wakisita nikana kwamba hawakuelewa.
Mhm.
Vitabu hivi ni viwili, kuna kitabu cha Yohana Mtakatifu na kuna kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Kwa hivyo tutaanzia ule mstari.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa malaika wa kanisa liliko Filadelfia andika.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Haya ndiyo maneno yake yeye aliye mtakatifu na wa kweli, yeye aliye na ufunguo wa Daudi.
Uh-huh. Ndio. Yay.
Anachokifungua hakuna awezaye kukifunga, wala anachokifunga hakuna awezaye kukifungua.
Uh-huh. Amen. Yay. Amen.
Mstari wa 8, najua matendo yako, tazama, nimeweka mbele yako mlango uliofunguliwa, wala hakuna awezaye kuufunga.
Ndio. Yay. Ndio. Ndio. Uh-huh. Amen.
Ninajua kwamba una nguvu kidogo, lakini umelishika neno langu, wala hukulikana jina langu.
Yay. Ndio. Uh-huh. Amen.
Nitawafanya wale wa sinagogi la Shetani, wale ambao husema kuwa ni Wayahudi lakini sio, bali ni waongo.
Yay. Ndio. Mhm. Oh. Uh-huh.
Nitawafanya waje wapige magoti miguuni pako na wakiri ya kwamba nimekupenda.
Yay. Mhm. Amen. Yay. Ndio.
Mstari wa 10, kwa kuwa umeshika amri yangu na kuvumilia katika saburi, nitakulinda katika saa ya kujaribiwa inayokuja ulimwenguni pote, ili kuwajaribu wote wakaao duniani.
Amen. Yay. Ndio. Yay. Amen. Mhm. Ndio.
Mstari wa 11, ninakuja upesi, shika sana ulicho nacho, ili mtu asije
Amen. Yay. Yay. Uh-huh. Amen. Yay. Ndio.
akaichukua taji yako.
Yay.
Mstari wa 12, yeye ashindanaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo kamwe.
Amen. Ndio. Yay. Amen. Ndio.
Nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji mkubwa wa Mungu wangu, Yerusalemu mpya, ambao unashuka kutoka mbinguni kwa kuwa Mungu wangu,
Yay. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Yay. Amen. Yay. Uh-huh.
nami pia nitaandika juu yake jina langu jipya.
Uh-huh. Yay. Amen.
Yeye aliye na sikio na asikie yale ambaye Roho ameambia kanisa.
Ndio. Amen. Yay.
Na Bwana abariki neno lake.
Amen. Amen.
Bwana abariki neno lake.
Amen.
Hakika ni neno la kutuinua, neno la kututia nguvu, neno la kutupatanisha na Mwenyezi Mungu.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kichwa cha neno letu ni KUMUISHIA Bwana.
Yay. Amen.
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 Ni KUMUISHIA Bwana, kujiunganisha na Bwana, kuendanisha na Bwana.
Ndio. Yay. Amen.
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 Peni mama mtu wake tafadhali.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu limfichia aone. Amen.
Amen.
Ni neno la kututia nguvu, ni neno la kutuwezesha, ni neno la kutuunganisha naye.
Amen. Ndio. Amen.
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 Angesaidiwa na mmoja wetu, mnajua hawezi panda huko. Nipite pande hiyo kasi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neno lake Mwenyezi Mungu ya kwamba haya ndiyo maneno yake yeye aliye juu mbinguni.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maneno ya yeye aliye juu mbinguni, sio maneno ya mwanadamu, sio maneno ya mchungaji, sio maneno imeandikwa na mwanadamu, bali ni maneno hata ingawa mwanadamu ameyaandika, ameambiwa ama ameagizwa na huyu Bwana ya kwamba aweze kuyaandika.
Yeah. Amen. Amen. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Amen. Kwa sababu ya makanisa.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata ingawa tunasikia neno hili iliandikiwa kanisa la Philadelphia, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Yeah. Amen.
Hiyo ni ya kwamba hata nasi kanisa la leo twastahili kushika neno hilo, kwa sababu hakuna utofauti wa kanisa la Philadelphia na kanisa la Matendo ya Mitume ama kanisa la sasa.
Mhm. Yeah. Amen. Ndio. Uh-huh. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo alipotumana Bwana iweze kuandikiwa kanisa hilo, alijua kwa miaka hii ama kwa muda wote, kwa wakati wote itahubiriwa makanisa.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nayo lengo ya Mwenyezi Mungu iweze kuandikwa, amejidhihirisha pale ya kwamba yeye ni Bwana.
Yeah. Ndio. Amen. Ndio.
Akifunga hakuna anaweza kufungua, akifungua hakuna anaweza kufunga.
Yeah. Amen. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo pale juu akajidhihirisha kama Mungu nguzo letu, kama Mungu mwenye uwezo na mamlaka yote.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa mtu asije akauliza, ndiposa mmoja asije akawa na taswishi na neno hili ya kwamba yeye ni Bwana.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Akifunga amefunga na akifungua amefungua.
Uh-huh. Yeah.
Hakuna yule ana uwezo wa kufungua mahali amefunga.
Ndio.
Hakuna yule ana uwezo wa kufunga mahali amefungua.
Amen. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwanzo akajidhihirisha na kujitambulisha ya kwamba yeye ndiye Bwana, ya kwamba yeye ndiye nguvu zote, ya kwamba yeye ni mamlaka yetu.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Amen. Na lengo lake kuandika, Bwana Yesu asifiwe, ni jambo hili, mstari huu wa 8.
Amen. Yeah. Amen. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema, ninayajua matendo yako, tazama nimeweka mbele yako milango iliyofunguliwa na hakuna awezaye kuufunga.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Amen. Yeah.
Ninajua kwamba una nguvu kidogo, lakini umelishika neno langu wala hukulikana jina langu.
Ndio. Yeah. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana lengo lake ama kutumana kwake ama barua yake kwetu ni ya kwamba ujue yeye anakujua.
Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huo ndio ujumbe aliyepeana upelekwe kwa kanisa la Philadelphia.
Amen. Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimesema hakuna utofauti wa kanisa ya Mwenyezi Mungu duniani.
Yeah. Ndio.
Makanisa yote imeandikiwa barua hii ya kwamba Bwana anasema anatujua, ya kwamba Bwana anasema anakujua.
Yeah. Amen. Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hivyo nataka nihubirie mtu nimwambie ya kwamba ujanja wako Bwana anaujua, uzuri wako Bwana anaujua, haki yako Bwana anaijua, uovu wako Bwana anaujua.
Amen. Ndio. Yeah. Yeah. Amen. Yeah. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yaonekana kwa watu wanapoishi duniani wanaona ni kana kwamba waweza kujificha kwa macho ya Mwenyezi Mungu, wanaona ni kana kwamba waweza kujiongoza na kufanya jinsi wanavyotaka, wanaona ni kana kwamba wanaweza finyilia Injili, lakini matakwa yao iinuliwe juu ya Injili.
Yeah. Ndio. Yeah. Ah. Yeah. Uh-huh. Ah. Yeah. Ndio. Yeah. No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niambie mtu anayenisikia, huu ni ujumbe wa Bwana kwa makanisa yote duniani, ya kwamba Bwana anatujua.
Yeah. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Bwana anakujua.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na swali ni je, anakutambua namna gani?
Yeah.
Anakujua kwa namna gani?
Uh-huh. Yeah.
Anakuelewa kwa jinsi gani?
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapo ndio ujumbe upo, Yeye ametumana kwa kanisa ya kwamba ambia watu wangu ya kwamba mimi mwenye uwezo, ule nikifunga hakuna anaweza fungua, ule nikifungua hakuna anaweza funga.
Amen. Yeah.
Mimi mwenye uwezo, mimi mwenye mamlaka, Baba wa kanisa, ninasema ya kwamba ninawajua watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuulize leo, Bwana anakujua kwa njia gani? Bwana anakutambua kwa namna gani? Bwana anakuelewa kwa matendo ya aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ujumbe tumejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali twafumba imani yetu, ile hali twafumba nafsi zetu, twafumba kujua kwetu ya kwamba Bwana Yesu hawezi kutuona katika dhambi, ya kwamba Bwana Yesu hawezi kutuelewa, tuko wengi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nikasikia akisema hata ingawa ndio tunaye Baba mbinguni, hawezi kutuelewa wote, hawezi kututazama wote, atachukua muda kitambo afikie watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie ya kwamba yeye ni mzazi, yeye ni baba, yeye ni Mungu wetu, na ana uwezo wa kujua watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ana uwezo wa kujificha kwa macho ya Bwana, uwe muovu uwe mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako yote yanajulikana, matendo yako yote mema au mabaya yanajulikana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliye na uwezo wa kujificha machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile naweza kuwauliza, hata mzazi azae watoto 10. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mzazi anaweza kusahau na ile saa alijifungua mtoto wake, na ile siku alizaa mtoto wake, na ile mwezi ama mwaka alimzaa mtoto wake, hata akazaa 20, atakumbuka kila mmoja kwa masaa yake, atakumbuka kila mmoja kwa siku hiyo, atakumbuka kila mmoja kwa yale masaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata pasipo kuandika mahali, especially wazazi wa kike. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuwa nilipata baba yangu mzazi, kwa sababu wanaume hawana hiyo neema. Amen. Ya kwamba mtoto huyu amezaliwa siku ya Jumapili saa 8 wakati huu na dakika hii. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kunakili haya, lakini mama hata pasipo kuandika anajua saa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. So baba yangu alikuwa mwerevu sana. Nilipata si tulizaliwa 10. Amen. Lakini kila mtoto aliandika siku, aliandika saa na hata madakika aliyeingia kwa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Nikisoma kile kitabu naona mimi nilizaliwa siku fulani, masaa fulani na mwaka fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata masaa niliingia kwa hii dunia ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ni jambo haliwezi kusahaulika kwa mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio nataka nithibitishe ya kwamba Mungu anayenena mambo haya hawezi akakusahau. Huwezi ukajificha kwa macho yake hata kama utaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni Bwana alipomtaka alimuita hata akijificha kwa shimo ya kufuria ngano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana alitaka Paulo, alitaka Sauli, hata akiwa mwenye dhambi, hata akiwa anahasi, hata akiwa anaua kanisa la Bwana, alikutana naye kwa njia akienda kuua. Bwana Yesu asifiwe. Akienda kwa nchi ya Dameski. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka niambie kila mmoja, nataka uelewe ujumbe huu wa leo. Huwezi kujificha kwa macho ya Bwana. Hata kama utasema sijamuona Bwana, hata kama utasema sijaona utofauti wa kuokoka na kukosa kuokoka, kwa sababu wengi wetu ni wapumbavu katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ndio wana wa Ibilisi. Wale Yesu alisema ni wana wa Ibilisi, kwa sababu mmoja akikiri ya kwamba tangu niokoke sijamuona Bwana, huyo sio mwana wa Mungu, huyo ni mwana wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Utakosaje kumuona Bwana? Utakosaje kumuona Mungu? Na hata kunena unaonena, hizo ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Afya uliye nayo, hata kama una magari makubwa, hata kama una majumba makubwa, hizo ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kunao watu Wako pamoja nasi, lakini ni wana wa Ibilisi, na wana hao ni wale ukiri ya kwamba sijamuona Bwana, ya kwamba hakuna utofauti wa kuishi na Bwana na kuishi na shetani.
Yeah. Ndio. Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi wao wamo ndani mwetu.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wamefungwa na ule Ibilisi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie mtu ya kwamba aliyeokoka ana neema ya mkombozi.
Amen. Yeah. Ndio.
Aliyeokoka ana ushindi wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hakuna jambo litamshinda.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu neno limetuambia ya kwamba anatujua nguvu zetu ni dhaifu, nguvu zetu ni kidogo.
Yeah. Amen. Ndio. Yeah.
Amen.
Amen.
Yaani anajua nguvu zetu ni kidogo, lakini hata ingawa ni kidogo, tumeshika neno lake.
Ndio. Amen. Ndio. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo linanifurahisha, ni jambo linanipendeza, kwa sababu imani haitoshani.
Ndio. Amen. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani haitoshani.
Yeah.
Tunaposoma neno la Mwenyezi Mungu katika wale walitutangulia kwa imani, tunaona kuna wengi walichumwa ngozi wakikiri Yesu ni Bwana.
Ndio. Amen. Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wakamwagiwa lami ikiwa na moto wakikiri Yesu ni Bwana.
Yeah. Ndio. Ni Bwana. Amen.
Stefano akagongwa na mawe mpaka akafa akisema Yesu ni Bwana.
Yeah. Ni Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Nikodemo alimwendea Bwana usiku usiku.
Yeah. Ndio, ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia Bwana, ninakiri wewe ni Bwana, ninakiri wewe ni mwana wa Mungu.
Yeah. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ingawa hakukiri kwa ujasiri, kwa nguvu zake kidogo, alijitambua ndani ya Bwana ya kwamba nimemuona Bwana.
Yeah. Ndio. Amen. Ndio.
Nikodemo akaenda usiku akaambia Bwana, ninakiri wewe ni mwana wa Mungu.
Amen. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninataka niambie kanisa ya kwamba Mwenyezi Mungu anatujua.
Ndio. Amen.
Mwenyezi Mungu anakutambua.
Amen.
Haijalishi wapitia janga la aina gani, haijalishi wewe ni mgonjwa, haijalishi hauna nguvu.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Yeye anasema ya kwamba hata ingawa nguvu zetu ni kidogo.
Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametutambua katika kushika agano lake, na hilo latosha.
Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatutambua jinsi tulivyo, anatuelewa jinsi tulivyo.
Yeah. Ndio.
Haijalishi nguvu yako ya imani ni duni ama ni kidogo, neno linasema anatujua ya kwamba nguvu zetu ni kidogo, lakini jambo moja, tunajisifu ama tunaishia ndani ya jina la Bwana.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Amen. Amen. Yeah. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaposoma neno hili nasikia nimeridhika, nasikia natoshea katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu hatupimwi kwa kiwango kimoja.
Yeah. Amen. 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 Ndio. Yeah. Amen.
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 Hatupimwi kwa kiwango kimoja.
Yeah.
Kuna watu wana imani kama vile nimesema, kulikuwa na watumishi kama Eliya.
Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angesema kwa sekunde moja na mahali hapa paangamizwe na mahali pale paangamizwe.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Angesema kwa sekunde moja kwa sababu ya imani yake kubwa ya kwamba na watu hao wapone na watu wale wapone.
Yeah. Ndio. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoangalia kwa watumishi wengine kama Ezekieli, ni mtu alihubiria mifupa mikavu.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilibidi hata Bwana akamwambia, nataka uhubirie mifupa mikavu, na ndiyo kanisa la leo.
Yeah. Mikavu. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani uunganishe nyama ya muasi, nyama ya muovu, nyama ya mwizi irudi kwa Kristo.
Yeah. Ndio. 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 Amen.
Urudishe nyama ya mzizi ijue ya kwamba kuna Mungu mbinguni.
Ndio. Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezekieli akaambiwa, tabiria mifupa hii, tabiria watu hawa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mungu akamuuliza, unaona inawezekana?
Yeah. Aha.
Akamwambia, ndiyo Bwana, kwa sababu wewe unaishi.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo huwa nahubiria kanisa, mifupa aliyeitabiria Ezekieli mtumishi wa Bwana ni watu wa Mwenyezi Mungu, wale waligairi Bwana, wale hawana uwezo wa imani, wale hawana nguvu katika Bwana.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana akawaangalia akaona ni mifupa mikavu.
Yeah. Mikavu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Bwana akatumwa, tofauti na Eliya, hubiria mifupa mikavu, ipate wokovu, ipate uzima, ipate uhai, ikujue Bwana.
Amen. Ndio. Yeah. Ndio. Mikavu. Amen. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizo ni nguvu kitofauti.
Amen. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ingekuwa ni Eliya, angeenda ambia watu hawa, ni kwa Neno la Bwana, mkubali neno ama mkufe kabisa.
Amen. Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Ezekieli alienda akawaambia, akajua hii ni mifupa mikavu.
Ndio. Amen. Mikavu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kuwahubiria kuhusu toba, kuacha dhambi, kumpenda Bwana, kuenda na Bwana.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Akahubiria mifupa mikavu.
Mikavu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikarudi uhai tena.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndio nakuambia, haijalishi nguvu yako ni kiwango kigani ama ni kidogo kiasi gani, Bwana anasema anatujua.
Yeah. Ndio. Amen. Yeah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatujua kwa imani yetu, anatujua kwa kuamini kwetu, anatujua kwa kuwaza kwetu, anatujua kwa kutenda kwetu.
Ndio. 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 Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata ingawa wajificha, nataka nikwambie Bwana anakujua, na zaidi ya yote wewe ni mali ya Bwana.
Amen. Yeah. Ndio. Amen. Ndio. Yeah.
Amen. Na hapo ndio huwa ninauliza kanisa, uasi anakujua namna gani?
Amen. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hapo ndipo lengo lipo.
Ndio.
Yeye anakujua namna gani?
Aha.
Kama mnafiki kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Amen.
Kama mchawi kanisani, kama mtu wa kuvuruga kanisa, kama ule umetumwa na shetani.
Oh. Aha. Oh.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunajua kuna watu, Biblia imesema vizuri, kuna wale wa sinagogi la kishetani, lakini nguvu zao hazitakuwa na uwezo juu yetu tukimwamini Bwana.
Amen. Ndio. Yeah. La kishetani. Yeah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa ndio ninauliza mtu ajiulize, kwa sababu twapenda unabii sana.
Ndio. Yeah. Aha.
Ule ndio unabii wako siku ya leo.
Amen.
Bwana anakujua namna gani? Sasa wewe kuwa nabii wako mwenyewe.
Aha. Yeah. Amen.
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 Nataka uwe nabii, yaani wako mwenyewe kwa dakika moja, ukijiangalia katika ulimwengu wa rohoni, Bwana ananijua namna gani?
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Yeah.
Vile nilivyo muongo, vile mimi ni wabitina, vile mimi ni mchawi, vile mimi ni mzinzi, vile wa kuvuruga kanisa, vile moyo wangu ni mchafu, vile sipendi watu wengine.
Aha. Oh. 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 Ndio. Oh. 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 Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakujua namna gani?
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu pasipo hilo hakuna wokovu.
Ndio. Amen.
Nataka ujioji, nataka ujiangalie, anakujua namna gani?
Ndio. Ndio. Yeah.
Wewe ni jambazi.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni criminal wa aina gani?
Oh. Uh-huh.
Wewe ni mwenye dhambi kiwango gani?
Yeah. Uh-huh.
Unaishi namna gani?
Oh.
Bwana anakujuaje? Kwa sababu anasema anakujua.
Amen. Ndio.
Hata hiyo dhambi ya siri umeweka ndani yako, kwa sababu watu wanaishi na dhambi ya siri ndani mwao.
Amen. Ndio. Yeah. Ndio. Amen. Ndio.
Watu wanaokoka na dhambi ya siri ndani yao.
Yeah. Uh-huh. Amen.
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 Yeye anakujua.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikiwa anakujua, hatakulipa kwa namna gani?
Yeah. Uh-huh.
Kwa sababu hapo ndiyo sasa injili ipo.
Ndio. Amen.
Yeye anasema anakujua kwa matendo yako.
Ndio. Ndio.
Unatendaga nini?
Aha.
Unatenda namna gani?
Ndio.
Unafanya kwa namna gani?
Yeah.
Unaishi aje? Kwa sababu hivyo ndivyo utalipwa.
Ndio. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi ni wanafiki sana, wanataka kupanga Mungu vile watamuishia, ili hali Bwana hapangwi na mwanadamu, anataka yeye akupange wewe.
Ndio. Yeah. Aha. Yeah. Ndio. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wamebadilisha, watu wamebadilisha neno la Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi ndio nitapanga wakati nitaenda kanisani, wakati ule nitafanya hivi, wakati nitatenda sawasawa na mapenzi ya Bwana, na wakati nitatenda matendo yangu.
Oh. Oh. Aha. Mm. Mhm. Ndio. Yeah. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ujifanyie ule unabii, uone vile Bwana anakutambua.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Anakutambua kwa dhambi gani?
Uh-huh.
Kwa sababu tunaishi katika dhambi, kwa sababu sisi ni mifupa mikavu, kwa sababu tunamuhitaji Bwana.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ni vile unachukua waume wa wengine.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ni vile wachukua mke wa mwingine.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ujiangalie leo, Bwana anakujua namna gani?
Ndio. Yeah.
Akikuangalia anaona nini ndani yako?
Ndio.
Ni vile wewe ni mlevi, ni vile wewe ni wa vita, ni vile wewe ni wa makelele, nyumbani kwako hakuna amani.
Uh-huh. Yeah. Ndio. Uh-huh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ujiangalie.
Ndio.
Bwana akitazama macho yake kwako, anaona nini ndani yako?
Yeah. Uh-huh.
Anaona upekuri wa namna gani?
Oh.
Anaona wema wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Uh-huh. Amen.
Anaona nini ndani yako?
Yeah.
Kwa sababu Hiyo ndio Injili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niulize mtu sahi, Bwana akikuangalia hivi anaona nini?
Ndio. Yeah. Uh-huh.
Hata asione ya jana, ya leo anaona nini?
Yeah.
Na uko kanisani kuanzia asubuhi, lakini ukiangalia hakuna kitu Bwana anaweza tazama ndani yako.
Uh-huh. Ndio. Yeah. Yeah. Oh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko kanisani lakini ukijionji, ukijiangalia kabisa hakuna kitu Bwana anaweza tukuzwa, anaweza kupendezwa nalo.
Ndio. Yeah. Ndio. Oh. Oh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kumrudia Bwana, ni wakati wa kukubali KUMUISHIA Bwana.
Ndio. Ndio. Amen.
Amen. Kwa sababu vitu vyote duniani yeye anasema ni mali yake.
Amen. Ndio. Amen.
Wewe plus hizo vitu unajivunia ndani, wewe ni mali ya nani?
Ndio. Ya Bwana.
Ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haifai mmoja kujikana katika Ukristo wetu.
Ndio.
Kwa hivyo Bwana anasema anatujua.
Amen. Ndio. Amen.
Unaposema ule mstari wa 11, neno linasema ninakuja upesi, shika sana ulicho nacho, ili mtu asije akaichukua taji yako.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Amen. Yeah. Amen.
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 Shika sana ulicho nacho, kila mtu asije akachukua kile ulicho nacho.
Amen. Yeah. Changu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mara mingi watu tunasoma Injili hii, lakini watu wa Mungu wanakosa kuelewa.
Yeah. Uh-huh.
Mtu atachukuaje mali yangu?
Yeah.
Atachukua nikiwa wapi?
Yeah.
Atachukua nikilala mchana saa ngapi?
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wahivi in a spiritual realm.
Yeah. Ndio. Amen.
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 Wako wale wa ulimwengu wa rohoni.
Oni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kunao wale Bwana amewaagiza, endeni muimbe kwa nyumba hiyo.
Mhm.
Hata msiposema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale Bwana ameachilia, amefungulia mlango. Si Biblia inasema mlango wake umefunguliwa na hakuna ule anaweza kuufunga.
Yeah. Kufunga. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kwa mlango ule kufunguliwa, haijalishi ni mzuri ama ni mbaya, lakini neno limetuambia mlango wa Bwana umefunguliwa.
Yeah. Ah. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yeye kuna wale anaweza kuagiza ama aachilie wakuje wakudiscipline.
Yeah. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Wakuje wakufundishe ama wakupee ghadhabu ama wakuguze, ndiposa usikie neno la Bwana.
Yeah. Ndio. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama unapingana na injili hiyo, wacha nikupeleke kidogo.
Yeah. Yeah.
Ninaona watu wanashangaa sana.
Aha.
Fungua kitabu hicho cha Revelation, Ufunuo wa Yohana.
Mhm. Mm.
I think ni 15.
Mhm.
Ufunuo wa Yohana 15.
Amen.
Fungua mahali pale.
Ndio.
Ndio uelewe ya kwamba ule mlango haukufunguliwa bure.
Hey. Mhm. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni 16.
Yeah.
Tusome ule mstari wa 10 pale mlango wa 16.
Yeah.
Sikiza sasa.
Mhm.
Ndio ujue ule mlango umefunguliwa na chochote kile kinakufaa chaweza kufika kwako.
Ndio. Yeah. Ndio.
Amen.
Amen.
Kisha nikasikia sauti kubwa.
Yeah.
Nasoma mlango wa 16 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Amen.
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 Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka mule hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, nendeni mukayamwage duniani hayo mabakuli saba ya ghadhabu ya Mungu.
Ndio. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitarudia tena.
Yeah.
Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka mle hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, nendeni mukayamwage duniani hayo mabakuli saba ya ghadhabu ya Mungu.
Ndio. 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 Mhm. Yeah. Amen. Yeah. Oh.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo yatosha kuelewa ya kwamba Bwana ana uwezo wa kuamurisha matendo yako, kile ulitenda, uovu wako na uasi wako, mema yako na uzuri wako ukurudie.
Ndio. Yeah. Ndio. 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 Yeah. Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo utakaposoma vizuri utaelewa hiyo mlango wote pale 15 utaelewa malaika wale walikuwa saba, kila mmoja na bakuli ya dhahabu ya kutega matendo yako.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
Ndio.
Kulikuwa na malaika saba, kila mmoja na bakuli ya dhahabu mkononi mwake.
Yeah. Ndio. Amen.
Maana ya bakuli hiyo ni kutega matendo yako.
Yeah. Ndio. Amen.
Haijalishi ni mema, haijalishi ni mabaya, lakini yote yanategwa.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kuna malaika ule unakiri, ule unyakua tabia yako, matendo yako, uovu wako, uasi wako na uzuri wako, yote yanawekwa kwa hiyo bakuli.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Amen. Ndio.
Na sasa mlango wa 16 twasikia neno likisema, Bwana akaagiza hao malaika, enda sasa umwage duniani, yaani yainamishwe duniani.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake kila tendo la kila mmoja limrudie.
Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya mabakuli yainamishwe, matendo yako mazuri, matendo yako mabaya yakurudie.
Yeah. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ndio nahubiria watu wa Mungu wajue ya kwamba Bwana hana kukupembeleza.
Ndio. Yeah. Ah ah.
Kile ako nacho ni kutaka moyo wako umjue yeye na umuishie yeye.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yale mabakuli yakamwagwa duniani, kile tendo limrudie aliyelitenda.
Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio ninakuuliza, saa hii bakuli yako tuseme leo imejaa, leo imejaa, sasa inamishwe, utarudiwa na nini?
Amen. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Utarudiwa na matendo ya aina gani?
Aha. Yeah.
Utarudiwa na nini? Kuna mtu ikiinamishwa anakuwa mgonjwa.
Aha. Yeah. Oh.
Kuna mtu ikiinamishwa milango ya kazi inafunga.
Ndio.
Kuna mtu ikiinamishwa marafiki wanamtoroka.
Aha. Yeah.
Kuna mtu ikiinamishwa yani ghadhabu za mtosha.
Oh. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu matendo yake ndiyo inamuokoa.
Ndio. Amen.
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 Watu wa Bwana wanahubiriwa, tunza matendo yako, angalia matendo yako, tunza wokovu wako, kwa sababu wokovu ni kuacha dhambi, ni kutubu dhambi na kuangalia matendo yako.
Yeah. Ndio. Yeah. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana hana kupoteza.
Ndio.
Amesema anatujua, hata imani yetu kidogo anaitambua.
Yeah. Ndio. Amen.
Lakini jambo moja, tuko kwa jina lake.
Yeah. Aha.
Amen.
Amen.
Zaidi ya hapo, unaonaje?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaonaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nawaambia yuko karibu kuja.
Ndio.
Amesema shika ulicho nacho kwa nguvu, kwa sababu anakuja upesi.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaonaje? Akikuja ule upesi, iwe ni leo jioni.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule upesi huwa ni ile lisaa linakuja, ni kesho au kesho kutwa.
Ndio. Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaenda na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuenda na yeye ni matendo yako.
Ndio. Amen.
Unapendaje jirani yako?
Ndio.
Unampenda aje ndugu yako?
Ndio.
Unatendaje nyumbani mwake?
Ndio.
Unaishi aje na Bwana?
Ndio.
Unakataa dhambi namna gani?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unajua uko hapa, unangoja ibada iishe uingie kwa dhambi yako.
Amen. Ndio. Yeah. Aha.
Amen.
Amen.
Kuna watu hata hawana adabu na wokovu wao.
Ndio.
Amen.
Oh. Amen.
Yaani kutoka tu kanisani hivi ashaingia kwa miguu ya dhambi.
Yeah. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuisha tu ibada, kuisha hivi amerudia mambo yake.
Yeah.
Kama ni wakuteta, ameanza kuteta, anawapasha watu nyumbani mwake.
Oh. Aha. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawana adabu na wokovu.
Ndio.
Hata mtu ana adabu hata kama ni mbaya leo, anajua ni siku ya Bwana.
Mm. Amen.
Anasema mimi sitaki maneno.
Ndio.
Akiona ni kubaya anaambia watu sitaki maneno.
Maneno.
Amen.
Amen.
Angalau siku ya Bwana iitwe siku ya Bwana.
Ndio ya Bwana.
Lakini angalia, umenena na Roho, umehubiri kanisani, umetuimbia hapa, umefanya mambo mengi, lakini kuteta.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Na Biblia inasemaje?
Mhm.
Mahali maneno mengi yapo, dhambi haikosi.
Ndio. Haikosi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitoka mahali hapa unanyima hata mzee chakula kwa sababu ya kukupea pesa ya chakula.
Yeah. Oh. Aha.
Siwezi kuleni mulani na unakula haraka haraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kuna wamama wengine siwaelewani kwa sababu mzee siku hiyo amekosa, anapikia watoto pale na anakula pale kwa pasia, watoto wasimuone.
Yeah. Ndio. Oh. Oh.
Unajua watoto wakimuona watamwambia baba, sisi tumekula na mama.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anapiga pasia pale, anakula anakula, anashiba, analetea watoto saizi yao, kuleni haraka. Baba akikuja anaambiwa leo hatukukula huku, hakuna kitu, ni watoto tu nimewaandalia kale kadogo, na mama ameshiba, hata anacheua.
Mm. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ule ametoka wapi?
Amen.
Kanisani.
Kanisani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anatoka kanisani anakutana na adui yake, anakutana na aliyemkosa, anakutana na mtezi wake, anasema hata sijui watu wengine wanaishi kwa nini.
Yeah. Ndio. Yeah. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana sipendi Ukimbia sana, mara mingi natokanga hapa 6. Nataka siku yangu itulie kwa Bwana.
Kwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe hata kama utatoka mapema, tunza siku ya Bwana.
Ndio. Amen.
Wacha Bwana akiwa juu mbinguni.
Ndio.
Anasema kweli nina mtu mwema.
Amen.
Anasema nina mtu anayenijali.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata akikukosea siku ya Sabato, usimtolee macho.
Ndio.
Mwambie sitaki maneno.
Amen.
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 Mwambie sitaki maneno.
Maneno.
Amen.
Amen.
Angalau utunze siku ya Bwana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka niulize watu wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Wakati umejipima kwa neno hili ama kwa unabii wa Mwenyezi Mungu kwetu kwa kanisa, umejiona aje?
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umejiona ni mwana wa shetani ama ni mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejiona wa upande gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu walio upande wa Mwenyezi Mungu ni wale wanayemcha Bwana na wanayempenda.
Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili.
Yeah. Amen.
Second Chronicles.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Pili
Amen.
mlango wa 7
Yeah.
mstari wa 19 hadi mstari wa 22.
Mhm.
Msomi wetu amelala leo.
Yeah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sua yeye yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijawahi muona akilala mchana.
Mhm.
Amen.
Amen.
Hata mkilala nyumbani atabaki macho.
Amen.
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 Kwa hivyo chunga shetani asikutembelee.
Amen.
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 Tunasoma kitabu cha Second Chronicles mlango ni wa 7 mstari wa 19 hadi mstari wa 22.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema, lakini kama ukigeuka na kuyaacha maagizo, nitasoma tena.
Ndio. Mhm. Ndio. Amen. Yeah.
Ehe.
Amen.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa 7 mstari wa 19 hadi mstari wa 22.
Ndio. Ndio. Yeah. Amen.
Lakini kama ukigeuka na kuyaacha maagizo na amri nilizowapa na kwenda kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, ndipo nitakapoing'oa Israeli kutoka nchi yangu niliyowapa, nami nitalikataa hekalu hili nililolitakasa kwa ajili ya jina langu.
Ndio. Mhm. Yeah. Yeah. Ndio. Eh. Eh. Mhm. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Nitalifanya kitu cha kudharauliwa na kitu cha kudharauliwa na kitu cha kudhihakiwa miongoni mwa watu wote. Ingawa hekalu hili linavutia sana, sasa wote watakaolipitia watashangaa na kusema, kwa nini Bwana amefanya kitu kama hiki katika nchi hii na kwa hekalu hili?
Mhm. Yeah.
Watu watajibu, ni kwa sababu wamemwacha Bwana Mungu wa baba zao
Amen.
aliyetutoa ama aliyewatoa Misri, nao wamekumbatia miungu mingine wakaiabudu na kuitumikia.
Mhm. Mm. Amen.
Ndiyo sababu ameyalete maafa haya yote juu yao.
Ndio.
Na Bwana ambariki neno lake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hapa Bwana anasema, lakini ukiwa na uwezo wa kumgeukia, ukiwa umelipokea neno lake Mwenyezi Mungu, ukiwa umejioji ukajiona ya kwamba wewe hauko kwa njia zake, ya kwamba wewe sio mwana wake, ya kwamba wewe baba yako ni Ibilisi, kwa sababu neno linasema Ibilisi ni baba ya wenye dhambi, ni baba ya waongo, ni baba ya waasi.
Ndio. Ye. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ye. Ndio. Amen. Ye. Ndio.
Amen. Na ukiwa muasi, ukiwa muongo, ukiwa mtenda dhambi, wajua vyema baba yako.
Amen. Ye. Ndio. Ye. Ndio.
Amen.
Amen.
Hata ingawa wakiri Bwana kila wakati, wajua vyema baba yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Neno linasema ya kwamba ni wengi tulie nao katika kundi hili, lakini si wa baba yetu, si wa ufalme wetu, si wa njia yetu.
Ndio. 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 Amen. Ye. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio ninahubiria mtu huyo amejioji akajua ya kwamba yeye ni mwana wa Ibilisi.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ye. Amen.
Neno linasema ya kwamba kama ukigeuka na kuyaacha maagizo na kuyaacha maagizo na amri nilizowapa, Kwenda kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, ndipo nitakung'oa Israeli kutoka nchi yangu niliyewapa.
Ndio. Ye. Ndio. Mhm. Ye. Mhm. Ndio. Yeah. Amen.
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 Nataka uelewe ya kwamba wewe ndiyo Israeli anayenenwa.
Yeah. Amen.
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 Wewe ndiyo hekalu la Bwana.
Yeah.
Neno la Bwana linasema miili yetu ni hekalu la Bwana.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Bwana anenei mawe, anenei hii paa tunaona, ainenei ukuta huu, ananenea wewe.
Ndio. Jengo. Ndio. Yeah.
Wewe ndiye hekalu la Mwenyezi Mungu.
Amen. Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndiye Israeli ule anayekuita, ule anayekuzungumzia.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione hii kanisa litang'olewa, si kanisa, ni wewe utang'olewa.
Amen. Ah ah.
Neno la Bwana linasema ya kwamba miili yetu ni hekalu la Bwana.
Aha. Ndio. Yeah.
Kwa hivyo tuitunze, tuitakase, tuisafishe na tuiachie Bwana.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sikia vizuri sana.
Amen. Ndio.
Anasema kwa sababu uliacha amri zake, ukaacha maagizo yake.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atang'oa Israeli kutoka nchi yangu niliyowapa.
Yeah. Yeah. Mhm.
Amen.
Amen.
Kama umeacha njia za Bwana, neno linasema utang'olewa.
Yeah. Ndio.
Na ndiyo maana Israeli wengi, ndiyo naona hekalu wengi, yaani hekalu la Bwana, aliye Mkristo wa Bwana unayenisikiza leo, umeng'olewa kwa ndoa.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Umeng'olewa kwa kazi, umeng'olewa kwa furaha, umeng'olewa kwa amani, umeng'olewa kwa chakula.
Yeah. Ndio. Yeah. Aha.
Wengine wakikula lazima ulale njaa siku mbili, ndio ulale ya tatu.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani umeng'olewa kwa neema, kwa furaha yako duniani.
Yeah. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ulitaka ama ulichagua kuabudu miungu mingine.
Amen. Ndio. Yeah. Aha.
Unaweza kuwa ndio uendi kwa mganga, unaweza kuwa una kamungu kengine kwa nyumba yako, lakini nataka nikuambie, wakati unapokataa kuishi na Bwana, wakati unapokataa kutenda amri za Bwana, wakati unapokataa kutenda wakati wa Bwana, hicho kinachokuzuilia ndio kale kamungu unakokaabudu.
Ndio. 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 Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine ni kazi, wengine ni watoto, wengine ni waume, wengine ni miili yao, ni udhaifu na unyonge wao.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Hiyo ndio muungu ule umekutoa kwa Bwana.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ujiangalie. Unajua leo nataka watu wajioje.
Amen. Ndio.
Ni kitu gani hicho kitafanya ung'olewe kwa furaha yako?
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa sababu wengi wameisha ng'olewa, wengi wanatembea wakiwa marehemu.
Oh. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanatembea wameshindwa.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ulikiri ya kwamba sijamuona Mungu, sijaona uweli wa wale wanaenda kanisani, sijaona tofauti ya wale wameokoka na wale hawajaokoka.
Ndio. Ah. Oh. Ah. Aha. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wamezoea kupayuka payukia Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio. Yeah.
Wakati unasema nitaenda nikitaka, leo sijisikii tu.
Aha. Yeah.
Ukiuliza mtu umepotelea wapi, sikujisikia mchungaji, siwezi kusema ni nini, sijisikii tu.
Ndio. Ah. Ah ah. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nataka nikuambie sasa, kale kamuungu kako na wewe mko karibu kung'olewa.
Ndio. Mhm. Ndio. Aha.
Kama hujang'olewa, mko karibu kung'olewa.
Yeah. Mhm.
Yaani ni kuondolewa katika mpango wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatembei na wenye kiburi, hatembei na wenye dhambi, hatembei na wale wa kumkana, wa kumkejeli, wa kumdhihaki.
Oh. Aha. Ndio. Ndio. Ah. Ah. Ah.
Nataka nikuambie, majaribu iko kwa kila mmoja, aliyeokoka na asiyeokoka.
Ndio. Ndio. Yeah. Amen.
Unaweza kujaribiwa, lakini neema yetu inatutosha kwa wale wameokoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yeah. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwamba ukiokoka hutajaribiwa, ni lazima ujaribiwe.
Ah. Amen.
Tujue uliokokea mume, uliokoka juu umepata mtoto, umeokoka juu ya mali, umeokoka juu ya kanisa, ama umeokoka kwa sababu ya Bwana.
Yeah. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu lazima watajaribiwa. Kwa hivyo majaribu yapo.
Ndio. Yeah.
Wacha wakati wa kutingizwa kwako unasema hata nikiomba ndiyo majaribu inazidi, kwa sababu wewe ni wa shetani.
Ndio. Mm. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu aombaye na majaribu inazidi.
Yeah. Amen.
Ukiomba yanafaa kupungua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaomba kwa kumdhihaki Bwana, unaomba kwa kumjaribu Mungu, unaomba kwa kumtoshanisha Bwana.
Yeah. Oh. Ah ah. No.
Wewe ni nini mbele ya Bwana?
Sio kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Ati Bwana usipotenda hivi kwa siku 3 sitarudi kuokoka.
Amen. Ah. Aha.
Ha!
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu wana Misemo.
Ndio.
Watu wana mawazo yao ya kwamba Bwana, kama hutanitendea jambo hili nitahubiri wewe haupo. Enda ukahubiri.
Oh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale tutahubiri Yesu yupo.
Amen. Ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukijua njia yako, ukijua mwelekeo wako, ni wa njia nao.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu nataka Wakristo waelewe, waliookoka na wasiookoka, hakuna mmoja jaribu haimpati.
Aha. Amen. Yeah. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neema na ushindi ni kwa wale wameokoka.
Yeah. Amen.
Alina nguvu, aliwawezi, aliwezi kuzika watu wale, aliwezi kuwashinda milele.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana atawaokoa kwa wakati wake.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niambie watu, hakuna kitu permanent duniani.
Ndio. Amen.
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 Utaringa kwa sababu ya mzee.
Yeah.
Kesho tuamuke tuende tumzike.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe. Utaringa kwa sababu ya kazi.
Yeah.
Mahali unafanyia kazi wakuje wabomoe.
Oh.
Si wanafanya? Bwana Yesu asifiwe. Utaringa kwa sababu ya tupesa tuko kwa banka.
Yeah.
Utasikia kesho hiyo banka imefungwa.
Mm-hmm. Oh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niambie watu vitu vya dunia hii hakuna kitu permanent.
Ndio. Amen.
Kuna bank, there was a time kulikuwa bank in Kenya ilikuwa inaitwa Aba, wale wa enzi hizo Aba, Aba wote hapa na hapa, sio ilikuwa inaitwa aje?
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
90s, eh? Na ilifunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupesa twa watu tukiwa ndani.
Ndani. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There was a time nilisikia hata sijui it was a Standard Chartered Bank.
Yeah.
Amen. Ilikuwa na hiyo mivutano, lakini sasa hii ina run.
Yeah.
Ikawa ni kama imesimama, pesa ikiwa mahali pale.
Amen. Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati Posta ilikuwa juu inawika mtaani, banki ya Posta hizo miaka zetu za 90s, yaani hakukuwa na banki ingine, na hiyo banki nimesahau jina lake, sio ilikuwa inaitwa hapa wote hapa na hapa, sijui nini.
Yeah. Ndio. Amen. Ndio. Yeah. Ndio. Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikafunga na ilikuwa ina lead na Post Bank.
Ndio. Uh-huh. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa hiyo unaisikianga?
Ah ah.
Unasikianga Post Bank iko tu, lakini kwa uchache.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii ni Equity.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kuna cooperative na hata banks.
Ndio.
Si ni kweli?
Uh-huh. Amen.
So nataka niambie watu, wacha kukejeli Mungu kwa sababu ya tupesa ulitwo nacho.
Ndio. Nacho. Amen.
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 Tule tupesa tunaishana, tubanki tunafungwa.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Na tusipofungwa mambo huja tunalamba.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Bwana anatumananga tunalambwa.
Oh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnaelewa.
Ndio.
Kwa sababu pesa imekuwa kiburi kwa wana wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana hutuma ghadhabu kutoka mbinguni.
Ndio.
Tunalambwa na dakika moja. Pwa.
Oh.
Akaunti ilikuwa inasoma mita. Akaunti ilikuwa inasoma mapesa. Kanalambwa na dakika moja. Pia.
Yeah.
Niulize.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza wale tumeishiishi kwa hii dunia.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaweka kuweka ni vizuri. Lakini wacha nikuambie, Bwana amesema anatujua.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Wacha kumea kiburi kwa sababu akaunti yako inasoma just 100K, just 200K.
Yeah. Ndio. Yeah.
Hiyo ni pesa ya mboga. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuona akaunti inasoma mita.
Yeah.
In fact hiyo ni pesa ya unga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasoma 2 meters. Hiyo ni pesa ya nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambie tule tu pesa ulambwa na dakika moja.
Ndio.
Amen.
Amen.
Unabaki unazubaa. Hauna senti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuulize.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa kaunti ilikuwa inasoma, unatembea mfuko hauna senti. Na kuna wakati ulitembea na manoti.
Amen.
Kuna wakati ungekaa kwa hoteli ukule chakula cha 7,000 tumbo ya mtu mmoja, lakini saa hii chips ya 50 hawezi nunua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote yanaletwe kwa sababu ya mtu kutotii njia za Bwana, kutotenda matendo ya Bwana, kutoendanisha na Mwenyezi Mungu, kudharau na kukejeli njia za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Amen. Bwana. Amen. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si neno imesoma wazi.
Ndio.
Amen.
Amen.
Tukitumikia miungu mingine.
Amen.
Amen.
Nataka utoke na jambo hili.
Ndio.
Ukitumikia miungu mingine, na ninasema miungu sio mganga, miungu si madhabahu zile tunajua ya miungu.
Mingine. Ah. Ah.
Hata hivi vitu tunavyo zinatutenganisha na Bwana.
Ndio. Amen.
Yaweza kuwa ni mume, yaweza kuwa ni rafiki, yaweza kuwa ni kiburi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo nataka nikuambie, ukiabudia miungu mingine utalambwa.
Ndio. Mingine. Yeah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiswahili mzuri, utalambwa kwa sekunde moja.
Yeah. Ndio. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua hii ya Biblia nimeona ni hii ndio inaeleweka.
Yeah.
Utalambwa.
Yeah.
Unajua kulambwa ni nywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo haingojei ukulambelambe ati polepole, ukitoa leo 2000, kesho 10,000, utalambwa.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno linatufundisha kumuishia Bwana.
Amen. Ndio. Amen.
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 Ni vyema kumuishia Bwana.
Amen.
Uwe na mali, uwe huna mali, uwe mnyonge, uwe na nguvu.
Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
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 Yaani jinsi ulivyo, jikubali kwa Mwenyezi
Ndio. Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndiyo yampendeza Bwana.
Amen. Ndio. Amen.
Jinsi ulivyo, wewe jiaminie, wewe jikubali, wewe jilete mbele ya Bwana, kwa sababu hivyo ndivyo Bwana anapenda.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wacha nimalizie kwa kitabu cha Zaburi 34.
Yeah.
Kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 19.
Amen. Ndio.
Kitabu cha Zaburi
Yeah.
34 mstari wa 19.
Ndio. Amen.
Verse 19.
Amen. Amen.
The book of Psalm 34:16, and it says, "The face of the Lord is against those who do evil."
34:19.
Yeah.
24:19, it says, Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of them all.
Amen.
That's what
Amen. Neno la Bwana linasema
Amen. Amen.
kitabu cha Zaburi 34 mstari mmoja wa 19.
Amen. Ndio.
Mwenye haki ana mateso mengi, lakini Bwana humwokoa nayo.
Yeah. Amen. Ndio. Ndio. Yote. Amen.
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 Mwenye haki ana mateso mengi, lakini Bwana humwokoa kwa hayo.
Ndio. Mengi. Yeah. Yote. Amen.
Amen. Kwa hivyo nataka niambie mtu ya kwamba usione ni kana kwamba Mungu wako ameshindwa.
Amen. Ndio. Ah ah. Ah ah.
Amen.
Amen.
Usione ni kana kwamba hakuna Mungu.
Ndio.
Nataka niambie watu, katika dhiki yako, katika mateso yako, katika kudharauliwa kwako, katika kudhihakiwa kwako, katika kila hali unasikia nimekushinda, kuna Mungu.
Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Wangu. Yeah. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna Mungu atakuja kukuokoa kwa hayo.
Yote. Amen.
Hata acha jambo moja, hata acha moja ya kudhihakiwa, hata acha moja ya kudharauliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo chako ni kushikamana na Mwenyezi Mungu, kuwe kweusi, kuwe kweupe, kuwe kugumu, kuwe na amani, kuwe na furaha, kusiwe na furaha, mambo yote tumwachie Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Mungu. Amen.
Tuvumilie katika Bwana.
Amen.
Kubali wakudhihaki kwa wakati huu, kubali wakucheke kwa wakati huu, kubali wakupige kwa wakati huu, kubali waseme vile watasema.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe kasa katika imani, wewe kasa kwa kumuishia Bwana, kwa sababu neno linasema kwa wenye haki ataondoa mateso yote.
Amen. Amen. Ndio. Yeah. Yote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ukidhihakiwa kwa dakika moja.
Yeah.
Mke akikwambia wewe ni mwanaume wa wapi, unatembea ukiuliza Mungu uliniacha kwa nini?
Yeah. Oh.
Mungu uko wapi? Mungu yupo pamoja na wewe.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mwanamke akikuuliza hivi kwa wanaume ni kuja kuona ni jambo zito.
Hey.
Wewe ni mwanaume wa aina gani?
Yeah.
Mwambie mimi ni mwanaume wa aina ya Kristo.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jambo hilo huwa linakera wanaume sana.
Amen. Ndio.
Ukikosa tu pesa ya chakula siku mbili, ukikosa kulipa renti mwezi mmoja, kabibi kale umekalea tangu katoke kwao miaka 20, miaka 30, kana kuuliza wewe ni mwanaume wa wapi?
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usishindwe na jambo hilo kwa sababu umeulizwa wewe ni wa wapi.
Ndio. Yeah.
Mwambie wewe ni wa Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. In fact, mwambie I'm so and so.
Amen. Ndio.
Na my I'm this and that. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya hapo, mimi ni mwana wa mfalme. Haleluya! Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashangaanga watu wanatishwa nini? Mzee anakutisha nini? Bibi anakutisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unajielewa wewe ni wa ufalme. Biblia inasema mateso kwa wenye haki yapo na wasio haki yapo.
Amen.
Kwa nini tunadhihakiana? Wakati mmoja amekosa, hakuna uji na unga ya ugali iko. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ni hata kunywa uji, hata kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nashangaanga na watu. Unga ya ugali iko ya mtoto hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na useme Yesu ni Bwana. Naaminia uji hii ya mahindi mtoto akikunywa, Baba ibadilishe iwe na omena na njugu karanga na mtama na wimbi, iwe na nutrients zote zile zinakubalika kwa mwili. Kwa imani tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Si kuraukia mzee asubuhi, mtoto jana hakukunywa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukosekana. Shika imani. Biblia inasema shika kile ulicho
Nacho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si uko na imani? Bwana Yesu asifiwe. Shika kitu kwa imani. Ambia Bwana, hata huyu mzee wangu wa kunguruma guruma mahali hapa leo ninamfanya mzee wa amani, mzee wa furaha, mzee wa kunipenda kwa jina la Yesu. Naona dakika ile inakuja, anakuangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ni imani tu. Imani ndio hatutendi kazi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Akisalimiwa pale nje na by chance unataka kununua mboga. Amen. Uone mwanamke hajawahi olewa na amezeeka, anasalimia mzee wako, unamgoja.
Ndio.
Unasalimia hiyo malaya, unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hii vitu ni mbaya sana. Kumuona tu amesalimia, na dada hana chuki, dada hana shida, amemsalimia, unamgoja. Nataka uniambie, mlianza lini? Ni lini mlianza? Bwana Yesu asifiwe. Sasa alianza nini? Kusalimia watu si ni noma. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kasoro, simama kwa Bwana. Ambia Baba, niko na nguvu, niko na uwezo na mamlaka. Nina claim mzee wangu. Sikutaki kwa huyo mama. Ikiwa umeona ni
Ni kubaya.
sio kila kitu unapigia vita. Unapiga vita vitu gani? Vita ya mwili na hata huna nguvu. Mwenye unapigana naye ni mnene, ana afya kuliko yako. Unaenda pale, mzee changu, mzee changu, utapigwa na mzee wako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niulize swali. Mama kama mimi, mama kama
Wewe.
kama mtu akuje kunisimamia hapa. Hebu mimi sasa nisimame. Sasa akuje kuniuliza hii ni nini anatokea pale?
Baya sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawafundisha. Na mzee kama Deacon, kuja Deacon. Kuja Deacon. Ati wanakuja. Listen, ulikuwa unafanyia mzee wangu nini? Ulikuwa unafanyia mzee wangu nini? Eh? Ni mama, kuchi mama. Eh? Mama kumekula ugali. Utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine tunastahili kufanya nini? Kutumia hekima na kutumia nguvu tulizo nazo. Amen. Tuna uwezo, tuna mamlaka katika Bwana. Na kama umeshindwa, ujue bado hujaokoka. Amen. Ukiona bado unang'ang'ania na bado haijatimia, okoka zaidi. Give your next diva. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona bado haijafikiana, kwa sababu tumepewa nguvu, tumepewa uwezo na mamlaka. Biblia inasema ya kwamba Petero akaambiwa, sifanye nini? Kwa Kiswahili, sifanye nini? Haya, sidivu Hiyo ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Kudipu ni kufanya nini? Tumbukiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezusha neti zako zaidi kabisa.
Ndio. Kilindini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua Waswahili wengine ni fake. Wananiambia ati ndipini. Hiyo ni Kiswahili ya fake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna Kiswahili kama ndipini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiswahili ni kufanya nini? Shusha chini. Ama situfanye nini? Situmbukize ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kama ndipini hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukiona imani yako, unajua ni Kiswahili ya Mjaluo.
Yeah. Ndio.
So ndiye ameniambia ndipini. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukiona jambo halijatendeka na unaligojea na unalihitaji, tafuta Bwana zaidi.
Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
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 Petro akaambiwa ingiza hizo neti zaidi, zitafua nyavu, zitafua samaki.
Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe unatishwa na nini?
Yeah.
Kitu hakijatoshea kinahitaji imani zaidi.
Yeah. Zaidi. Amen.
Tafuta Mungu zaidi.
Amen.
Hata kama ni kukuja kukesha hapa, wewe kuja ukeshe na Mungu mkiwa wangapi?
Ndio. Wawili.
Usingoje tuitishe kesha ndio ukuje kwa kanisa.
Ah ah. Kwa kanisa.
Sasa tafuta imani, ambia Mungu jambo hili, hii shetani nimeikemea na iendi.
Amen. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama ushaota ndoto umekuwa attacked na either na pepo ama na jambo lolote, umekuwa attacked kwa ndoto.
Ndio. Yeah. Ndio.
Amen.
Amen.
Na unaita Yesu na hakuji.
Yeah. Yeah.
Ushaota ndoto kama hiyo? Unaita Yesu na ni kwa ndoto na hakuji.
Yeah. Yeah.
Unasikianga vile una struggle.
Mm.
Amen.
Amen.
Hata ulimwengu huu tupo.
Ndio.
Ukiona in fact jambo kama hilo, ujue imani yako iko mbali na Bwana.
Yeah.
Amen.
Amen.
Yaani uko attacked, unasikia kitu kimekufinyilia, unapigana vita, unanyongwa. Jesus, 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 Jesus. Na hakuji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua uko mbali. Amen.
Amen.
Unajua watu wengi wakinyongwa ndio wanajuanga Jesus.
Yeah.
Yala tu mtu kwa usiku, Jesus, Jesus, Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ameona hata yaani mtu mwenye haki huwezi kuita Jesus mdomo mmoja na strike inaonekana.
Hatari. Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa usiku hapo ni kila siku unarusha tu mikono.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Na Jesus hakuji.
Amen. Hey.
Ujue hauko karibu na yeye.
Na Yesu.
Ako mbali, mtafute.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua ako mbali, mtafute.
Ndio.
Vaa viatu vyako umwendee umbali aliye.
Yeah. Alipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usingoje hapa tuanze kukwambia ninakupima katika ulimwengu wa rohoni, ninaona imani imeanguka.
Yeah. Yeah. Ah ah.
Kabla ifike hapo, Bwana alikuonyesha kitambo.
Ndio. Amen.
Unajaribu kupaza sauti kuja, kuja, haitoki na umelala.
Yeah. Oh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua wewe kwisha. Wewe kwa mateka uko ndani ndani.
Mhm. Ndani.
Kama ni mchawi amekunasa, kama ni mganga amekufunga, kama ni ibilisi ako hapo sambamba.
Oh. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Ukiamuka hapo, enda mbele za Bwana.
Amen.
Ambia Bwana, ninakataa mateka, kataa vifungo, kataa nia ya ibilisi.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Amen. Na Bwana atatusaidia.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ninaambia watu wa Bwana, ni vizuri KUMUISHIA Bwana.
Amen. Bwana. Amen.
Amen. Na kumwamini katika kila hali na katika kila jambo.
Amen. Ndio. Amen.
Hata kama umeomba tangu uolewe na mpaka saa hii hujajenga nyumba, amini kuna Mungu.
Yeah. Ndio. Yeah. Kuna Mungu.
Wacha kusema tangu niokoke sijajenga nyumba, nimeongea hiyo kitu nimechoka. Bado hujachoka.
Amen.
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 Hujapanda mlima wa Bwana, hujatafuta Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yeah.
Tangu niokoke nimeishi kwa umaskini.
Mm.
Hujatafuta utajiri.
Utajiri.
Kuna njia ya kutafuta utajiri, kumtolea Bwana mali zako na imani yako, na utajiri huja automatically.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Utajiri haukuji kwa kuomba.
Ndio.
Amen.
Amen.
Napenda kufundisha watu wa Bwana, utajiri haukuji kwa sababu unaomba sana, unakuja kwa maombi na pia kwa kutoa kwako kile ulete.
Amen. Ah ah. Ndio. Uh-huh. Amen.
Na ndio maana unaona watu wengi hawamjui Bwana, hawajaokoka, lakini ni matajiri.
Yeah. Hey. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu watu wale wana moyo wa kutoa.
Msafi.
Amen.
Amen.
Anamsaidia muhitaji, anatenda kwa mapenzi ya Bwana, anatoa fungu zake, anatoa sadaka zake, anatoa kwa haki.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Sio mtu kama wewe ukikuja, yaani unatafuta kwa kibeti hiyo 50 niliiweka wapi?
Ndio. Hey. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaona tu pesa iko hapo, tolea Bwana kwa moyo mwema.
Ndio. Ye. Ye.
Unatafuta, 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 hiyo ni 50.
Ye. Ye. Oh.
Ama ukikuja kuna wengine ni wajanja sana.
Ndio.
Leo naenda kutoa hii 100 na anajua kuna mapesa.
Ye.
Anaiweka kwanza, inawekangwa kwa Biblia. Anatembea nayo. Ikifika hiyo saa katika milioni ya pesa anatoa 100.
Uh-huh. Oh.
Hata ufunge kwa Biblia.
Ye.
Amen.
Amen.
Bwana anafanya nini?
Anaona.
Baba anatujua.
Amen.
Amen. Hivyo ndio neno linasema.
Amen. Ndio.
Kila mmoja atoe kulingana na vile amebarikiwa. Kifupi, toa kulingana na utajiri wako.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utatoaje 100 na umebarikiwa mtu wa kutoa 1000?
Amen. Ye. Ye.
Utatoaje 200 na wewe ni mtu wa kutoa 10,000?
Ye. Ye.
Utatoaje 50 na wewe ni mtu wa kutoa 200?
Ndio. Ye.
Bwana anafanya nini?
Anajua.
Anajua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watendaye kwa haki hawatapungukiwa.
Ndio. Amen.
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 Hakuna mtu alisema katika ibada sadaka ikuwe ndogo.
Mm. Ye. Uh-huh.
Sadaka inaweza kuwa kubwa.
Ndio.
Juu leo kuna mtu ameamuka amebarikiwa sana na kuna mwingine ameamuka hana.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umebarikiwa sana, toa sana.
Sana.
Ule ameamuka hana, toa kulingana na vile ulivyo.
Nilivyo nacho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wamejipima geji moja. Just imagine.
Hey. Ye.
Niko na 10 what? 10,000 na ninatoa sadaka ya elfu ya 100.
Mm. Moja.
Hiyo si ni kama kumtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na muhitaji akikuja hapa, tuchangie dada huyu ameshikwa na kilio, umetoa sadaka 50, unamchangia 200.
Mm. Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini umshushe Mungu wako?
Ye.
Si unamwamini Mungu katika madhabahu haya? Kwa nini usitende kwa haki?
Ndio.
Ndiyo neno linasema tufikishe kona zote, lakini Mungu wako kwanza.
Mhm. Ye. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua hamnipendi sana kwa sababu nawahubiria injili ya ukweli.
Kupenda. Nakupenda sana.
Amen.
Amen.
Lakini nitawahubiria zaidi mpaka mfanye nini?
Kweli. Yes.
Mnipende.
Amen.
Si ndio kweli?
Amen.
Ndio nawaahidi.
Ndio.
Nitawahubiria mpaka mnipende zaidi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wowote unapotenda, tofautisha ya Bwana, tofautisha ya mwanadamu.
Ndio. Ndio. Damu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nimeona jambo hilo kwa mazoea katika madhabahu haya.
Ye. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotendea Bwana, utendeni kana kwamba sio Mungu.
Ye. Ndio.
Chochote unaleta kwa sababu yangu, lakini unaleta kwa madhabahu kwa jina la Bwana, tenda kwa sababu ya hilo jina.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko tu kuchukua kwa niaba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Lakini ukileta ukisema mchungaji kamia nikimpima hivi life yake si wa Karen, kana mtosha.
Ah ah.
Na ukienda Karen unatoa noti ya 500. Matopeni hapa unatoa 50 ama 100. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm. Amen.
Ukienda sita unaenda na sadaka ya, unasema unavaa vizuri.
Hey.
Unajua sita ni kwa wakubwa kule Valley Road.
Ye. Hey.
Unajua kule ni kwa wakubwa, sadaka ni 1,000.
Ye. Ye.
Hata hapa ni kwa wakubwa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pale unabarikiwa tena.
Ndio.
Wacha kudharaulisha madhabahu ya Mwenyezi Mungu.
Mungu. Amen.
Nimesema ukumbuke, there is no anything permanent in this world.
Ye. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Usiposhika jambo hilo, usiposhika hilo kitu, nakwambia utahangaika katika maisha yako, kwa sababu vitu huja, vitu vinae.
Ndio. Ye. Ndio. Amen. Ye. Vinaenda.
Bwana Yesu asifiwe. So Roho wa Bwana atusaidie tuweze kushinda majaribu yote.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Kwa sababu ametuahidi.
Amen.
Na cha maana ni moyo wako kuwa wenye haki, yaani moyo muhaki.
Ndio. Haki. Amen. Ndio.
Unapotenda, unapokutana na jirani, unapoongea, unapotoa sadaka zako, unaposaidia muhitaji, kuwa mwenye haki, na hilo litakutosha kwa Bwana.
Ye. Ndio. Ye. Ndio. Ye. Haki. Amen. Amen.
Tusimame.
Amen.